إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salam zimwendee kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Walillahi alhamdu, tulikuwa tumeanza katika darsa iliyopita kuzungumzia aqsamu tawassul, vigawanyo vya tawassul. Tukafikiwa kwa taufiki yake subhana kuzungumzia vigawanyo viwili katika vitatu. Kigawanyo cha kwanza, atawassulu ila Allahi bi asma'ihi wa sifatihi, kuzungumzia tawassul, kutafuta njia kwa Allah kwa kutumia majina yake na sifa zake. Lakini tukaweza kuzungumzia aina ya pili ya kutawassal ambayo ni kutawassal at-tawassul ila Allah bil a'mali salihah, kutawassal kwa Allah kwa matendo yaliyo mema. Leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaingia kwenye tawassul ya tatu ambayo ni at-tawassul ila Allahi bidu'ai al-muslimi salih, kutawassal kwa Allah kwa kutumia dua ya Muislamu aliye mwema, dua ya Muislamu aliye mwema. Tupo na aina ya nne ya aina ya tatu katika kutawassal, baada ya kuwa tumezungumza aina ya kwanza na ya pili. Na aina ya tatu, atawassulu ila Allahi bidu'ai almuslimi salih. Wa min sunna, ndio tunaanzia hapo leo. Inakuja tafsiri yote sawa. Anasema wa min sunna hadithu Abdullah ibn Buraidata an abihi radiyallahu anhu haythu qala. Na katika sunna, dalili katika sunna, baada ya kupata dalili ambayo ni katika Qur'an, Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a shahidin. Hiyo ni dalili katika Qur'an, aya ya 53 katika suratu Al-Imran. Katika sunna kuthibitisha kutawassal bil amali salih, ndio hadithu Abdullah ni hadithi Abdullah ibn Buraidata, mtoto wa Buraida, apokea kutoka an abihi, kwa babake, radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, haithu qala, pale aliposema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, alimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam bwana mmoja au mtu mmoja, yaqul, alimsikia hali ya kuwa anasema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah Ewe Mola wangu, hakika mimi nakuomba kwa sababu nashuhudia ya kwamba wewe ni Allah. Hii anta ni taukidun lafdhiyun, kwa sababu ukisema bi anni ashhadu annaka, itosha tu hivyo, bi anni ashhadu annaka Allahu.
Ushhidu na tofauti.
Eh?
Safari ya ushhidu tulisoma hapa wa ushhidu sasa tunasema kwa ashhadu, sasa
Nani? Kama nilisoma hivyo basi ashhadu mikaa vizuri. Kushahidilia sio? Bi anni ashhadu, mimi nashahidilia, nashuhudia, annaka, ya kwamba kwa hakika wewe. Hilo neno annaka lingetosha tu kusema annaka Allahu, kuwa wewe ni Allah. Na hapo ingekuwa imetengenezeka tayari. Anna taukidu ni harfu inna. Wanasema tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar, inasibisha jina na kurufaisha habari. Kwa hiyo ukisema annaka, hakika wewe, ni neno la kutilia mkazo. Likishatiliwa mkazo kuwa wewe, inatosha kuja mbele Allah, annaka Allahu, kuwa wewe ni Allah. Nashuhudilia kuwa wewe ni Allah, tosha. Sasa lipokuja neno lingine annaka, hakika wewe, anta, wewe, Allah, hii anta ya pili wanaita taukidun lafdhiyun, ni kitu kinachokuja kukokoteza na kutilia mkazo cha lafdhi. Ni kama kuleta maneno mawili, anta anta, wewe ni Allah. Alladhi, ambaye, la ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. La maabuda bihaqin illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni wewe. Maana yake wapo wanaoabudiwa lakini hawaabudiwi kwa haki. Lakini kama unatafuta wenye kuabudiwa kwa haki, basi wewe ndiyo mwenye kuabudiwa kwa haki. Al-Ahad, katika sifa zako na majina yako, katika majina yako Al-Ahad, wewe ni mmoja wa pekee, hauna mfano. Na wanazuoni wanatofautisha kati ya kusema wahidu na kusema ahadu. Ukisema wahidu mmoja, ukishasema mmoja unapata thani, wahidu, thani, thalatha, arba. Ukipata moja unapata mbili, unapata tatu, unapata hivyo. Ndio tunavyohesabu sisi. Ukipata moja unapata tatu mpaka alfu, mpaka hesabu ambayo haina ukomo. Kama kuna hesabu ambayo kama kuna hakuna ukomo katika hesabu, basi unaendelea, lakini naanzia moja. Lakini ilipokuja neno al-ahad, sawa, ni kuonesha huyu mmoja ni mmoja wa pekee, hana wa pili wake. Kwa hiyo majina na tafsiri yenyewe kwa yenyewe. Qul huwallahu ahadun, haikuja qul huwallahu wahidu, Imekuja qul wallahu ahad, sema yeye Allah wa pekee. Na akishakuwa ni wa pekee huwa hakuna mbili yake, tatu yake, nne yake, hakuna. Sasa ni wa pekee katika idadi, ni wa pekee katika sifa, ni wa pekee adid wala haraj, wala haraja. Hesabu utavyoweza, yeye anabaki kuwa ni wa pekee. Ukileta sifa yoyote inapatikana kwa kiumbe, ukileta kwa Allah utamkuta Allah kwenye hiyo sifa ina ukamilifu na ni wa pekee kwenye hiyo sifa. Sasa la ilaha, annaka, nashuhudia ya kuwa wewe ni Allah, alladhi, ambaye la ilaha illa anta, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, mwenye sifa al-ahadu, mmoja wa pekee, as-samadu. Samadu maana yake nini? Mwenye kukusudiwa kwa haja za viumbe, ndio as-samad. Alladhi lam yalid, wewe ni mmoja wa pekee, lakini unakusudiwa na haja za viumbe wote, wanadamu, majini, malaika na wengineo. Alladhi, ambaye lam yalid, ambaye hakuzaa, sio haja, hakuzaa. Wanasema lam ni lamu nafyin wa jazmin wa qalbin. Hiyo la, hiyo herufi ikija inafanya kazi ya mambo matatu. Inajazimisha kitendo cha mudhari, mambo ya nahau, lakini inakanusha kutokea kitendo wakati uliopita. Lam yalid, hakuzaa. Wa qalbin, lakini hii herufi ikija inabadilisha, kukihamisha kitendo cha mudhari kufanya kazi na maana ya mudhari na kukirejesha nyuma, iwe kitendo kile cha mudhari kinafanya kazi ya wakati uliopita. Shanielewa vizuri? Ukisema mfano ana akaltu, mimi nilikula, alafu kaja ukasema ma akaltu, sikula. Ukileta kitendo cha mudhari ukasema hivi ana akulu al'an, mimi ninakula hivi sasa. Akulu, ninakula. Ukileta herufi lam ukaiweka kwenye kitendo akulu, akulu haifanyi kazi ya wakati wa sasa, haileti maana ya wakati wa sasa. Ile lamu itakifanya hiki kitendo ambacho kinazungumzia wakati wa sasa kizungumzie kukanusha wakati uliopita. Unasema lam akul, sikula. Baada ya kuwa kizungumzia wakati wa sasa kitendo kinazungumzia wakati uliopita. Sasa ndio hapa alladhi lam yalid, ambaye hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hana nini? Hana mfano. Wanasema wanazuoni, lau hii haya maneno yangekuja na lamma, ingekuwa tafsiri tofauti na ingekuwa mbaya tafsiri. Ingekuja alladhi lamma yalid wa lamma yulad wa lamma yakun lahu kufuwan ahad. Sasa tafsiri singekuwa nzuri. Acha Qur'ani iitwe Qur'an. Ingekuwa maana yake ambaye hajazaa, hajazaliwa, na wala haja Hajawa na nini? Mfano. Neno hiyo haja huwa maana yake tendo halijafanyika lakini litafanyika. Ushaelewa vizuri? Lakini ukisema hakwenda, huwa maana yake mimi ninayezungumza sina matarajio kuwa atakwenda. Hakwenda. Hebu sema hajakwenda, lakini anaweza akaenda. Hajazaa, anaweza akazaa. Hajazaliwa, lakini anaweza akazaliwa. Umefahamu vizuri? Hana mfano, anaweza kupata mfano. Hajawa na mfano, anaweza kupata mfano. Ndio ilivyokuja kwenye Qur'ani hivyo hivyo. Qul inasema qalat al-a'rabu amanna, akamwambia Allah lam tu'minu. Nasemaje ile sote Hujurat, hebu angalia tusije kukosea. Mwisho mwisho kule. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na bado haijakita imani katika nyoyo zenu. Bado, sio haikukita, bado. Lakini itakuja jihadi, itakuja saumu, itakuja hija, itakuja amalu saliha ambazo nataka mzifanye. Mkizipokea mkazifanya, hizo zitawafanya sasa muwe madhubuti katika imani. Lakini hivi sasa nyinyi mmesilimu. Qalat al-arabu
لما يدخل الإيمان.
walamma yadkhuli, ndio walamma yadkhuli al-imanu,
قالت الأعراب
walisema mabedui, tumeamini.
آمنا. قل لم تؤمنوا.
Sema wewe Muhammadu, uambie ha, anasemaje?
لم تؤمنوا
Hamkuamini,
ولكن قولوا
walakin, lakini semeni tumesilimu, tumeingia katika Uislamu.
ولما يدخل
Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado haijaingia imani katika nini?
قلوب.
Katika nyoyo zenu. Sasa hapo ndio kwenye nukta kwamba nyinyi mlipokuwa mmesilimu tu mmeingia kwenye Uislamu, hamjaamini, mmesilimu. Kuna mambo mengi ya kiibada mkiyafanya ndio mtaitwa mu'minun. Al-imanu yazidu wa yanqusu. Umefahamu? Na hii aya ndiyo inatenganisha kati ya imanu wal Islam hapa. Umefahamu? Mahali pengine pakitajwa imani huwa unaingia Uislamu. Mahali pengine ikitaja aya inazungumzia Uislamu na imani inaingia. Lakini hapa ataka kuonesha kumbe mtu akisema ashhadu, wakati amesema hivyo anaitwa muslimun. Na ndio sisi tumepata neno unasema bwana huyu ni mslimu huyu. Umefahamu? Amesilima, kesho anaambia bwana unajua Ramadhani imeingia unatakiwa kufunga. Sasa katika ibada ngumu hiyo. Umefahamu? Naambia imani pungufu hapo. Sasa lamma hapa haitakikani. Kwa sababu ingekuwa Allah hajazaliwa, hajazaa, kama hajazaa manake kama ilivyokuja hapo walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na bado imani haijakita, haijaingia na ikakita katika nyoyo zenu, maana yake baadaye nyinyi itakuja kukita, ndio maana yake. Haya maneno aliposema huyo mtu aliyomsikia Mtume, qala, akasema walladhi nafsi biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi yangu Ipo mkononi mwake. Laqad sa'ala Allah, kwa hakika huyu amemuomba Allah bismihi, kwa jina lake al-azam, jina lake kubwa na tukufu, alladhi idha du'iya bihi ajab, kamuomba kwa jina ambalo akiombwa kwa jina hilo anaitika maombi. Wa idha suila bihi a'ta, mfahamu, akiitwa anaitika wito. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa kwa jina hilo yeye Allah anatoa. Al-ismul azam yuko wapi hapa? Kwanza Allah. Umefahamu? Wanasema neno hilo Allah ni jina katika asma, majina ya Allah ambayo ni azam. Lakini As-Samad, umefahamu, mtatuzi wa haja. Yeye amekaa tu kule anazungumza maneno, anazungumza Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi lam yalid, alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam, amemuomba Allah kwa jina lake kubwa, alladhi idha du'iya, akiitwa na mwenye haja, bihi, kwa jina hilo, kwa utukufu wake, ajabu, anamwitika alomuomba. Wa idha suila bihi, na akiombwa kwa jina hilo, ata. Hapa unajifundisha kuwa kuna baadhi ya maneno tumeyapata katika Uislamu direct hayakutamkwa na mtume, yalitamkwa na mtu mwingine, yeye akathibitisha. Na mfano wake ni mfano wa yale maneno alimsikia mtu yeye akiwa anaswalisha, Samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, alafu mtu akazidisha Rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu, walakal hamdu, na sifa kamilifu zote ni zako. Riwaya nyingine rabbana lakal hamdu, bila wao, Mola wetu sifa kamilifu zote ni zako. Kisha kuna mtu kule akamaliza kule hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kisha kaendelea mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma mpaka mwisho ni shay'in ba'd. Mtume anasikia maneno huko, sahaba anamwagika. Tumaliza swala, wewe nani alikuwa anazungumza? Ana ya Rasulullah, weka hiyo direct. Hayakutoka kwa nani? Ya mtume, lakini ameakili, yanakuwa ni ya kwake.
Alikuwa anasikika sana. Alikuwa anasikika sana.
Si hata watu wanaswalisha sisi, tuna wakati mwingine kuna mtu mwingine unasikia anatamka vizuri, umefahamu? Ikawekwa na sisi tunasema hivyo hamdan kathiran tayyiban fi tayyiban mubarakan fi, umefahamu? Tunasema maneno hayo. Ukiuliza umetoa wapi? Nasema mtume alifundisha. Na kweli alifundisha, lakini alifundisha kwa kuwa aliyapasisha. Na mengine ni mtume aone linafanyika jambo akae kimya, nasema hiyo tayari ni hadithi. Kondoo mfano wake ni maneno haya aliyasikia yanazungumzwa mazuri. Sasa hapa ndio upita wakati mwingine watu ambao wanahalalisha maulidi, unapitia. Umefahamu? Wanapitia wapi? Hapa hapa. Nasema mtume kama angelitukuta, yani kama inatokizea Allah anamleta duniani alafu anatukuta, Tunasherehekea. Sisi tuna imani kwamba hawezi kutukataza. Anasema atakiri tu. Kwani kila kitu ni lazima mtume aseme? Wanapita sasa hii hadithi, wanakuja wanasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Maneno ya mtume hayo. Lakini Yesu alikuwepo. Umefahamu? Sasa wewe hapo una imani gani kwamba akija lazima atakuahidi? Haya.
Sheikh Samani kidogo, hii dua huyo sahaba aliyoomba hii aliomba kipindi gani?
Hii baadhi ya wanazuoni wanasema ilikuwa ni asubuhi.
Yaani hasa
Eh?
sio sawa.
Wanasema ilikuwa ni asubuhi. Ndio alisikia aliomba hiyo dua akaipasisha.
Si yule sahaba aliingia kuswali baadaye akaomba hii dua.
Nani?
Kuna sahaba aliingia msikitini, nadhani aliswali swala ya sunna. Sasa kama alikuwa ni sunna kidogo.
Sijakumbuka hiyo kisa. Inawezekana lakini
Leo tuifuatilie inshallah. Wanafunzi wengine pia.
inshallah. Kwa hiyo haya maneno yao katika msingi huu. Hii ni dhikri kubwa sana. Ni dhikri kubwa sana mtu akitumia akavuta uradi kwa idadi ambayo ameona kwamba hapa nimeridhika, biduni taqyid. Sababu zipo dhikri zingine zimekuja kwa idadi maalum na zingine wewe unafanya ukiona hapa nimetosheka, alafu unainua mikono. Hii bil amali salih.
Kuna faida zaidi ya kwenye dhikri isiyokuwa taqyid. Kwenye katika dhikri isiyokuwa taqyid
Zipo ambazo ni muqayyad bil adad. Hasibi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
basi kuna hayo mara saba hiyo.
Mara ngapi? Mara saba. Imekuja kwa idadi maalum. Tunasema sunna ni kutosheka na ile idadi yake.
Naam.
Lakini kuna zingine zimekuja kama la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu. Kuna idadi 3, kuna idadi 10, kuna idadi 20, kuna idadi 100. Sema baadhi ya wanazuoni wanasema unaenda na idadi hiyo. Kana nabii alayhi salatu wasallam yastaghfirullah mi'ata marra. Mfahamu? Sasa ikija anakuambia mtu bana, hii dhikri sasa mara 313. Baadhi ya wanazuoni wanasema mara 313, kwa nini hiyo idadi imekuja kwa mtume? Hapana. Wewe umeiwekaje? Unajua hii wale maswahaba walipigana jihadi walikuwa, kwa hiyo mtume yeye hakujua kama kuna maswahaba ambao walipigana jihadi akafundisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanazuoni huwa wanakataa hizo. Ushanielewa vizuri? Sasa wewe unafanya tu kwa namna ambayo unaona kwamba hapa wewe unaweza kuamua leo ukapiga kadhaa, siku nyingine ukapiga zaidi ya hizo ukapunguza, lakini kuweka kwamba lazima ufikishe hapo, kwamba kwa nini? Umefahamu? Watakula kwa nini? Utaje nini? Dalili. Kwa sababu si hii ni ibada. Haya, tawassulu ila Allah bidu'a almuslimi salih. Na hapa ndo kuna gogoro. Kutawassal kwa Allah, kuomba njia ya kufika kwa Allah kwa dua ya Muislamu ambaye ni mwema. Kan yaqa almuslimu fi dhiqin shadidin, kama vile Muislamu kudondokea kwenye dhiki shadidin, kubwa kali. Fayuhibbu an ya'khudha bisababin qawiyyin ila Allah, akawa anapenda achukue sababu yenye nguvu ili aweze kufika kwa Allah. Fanya sababu. Fayadhhaba ila muslimin, akaenda kwa Muislamu, yatawassamu fihi salaha, ambaye amuona kuwa huyo Muislamu ana wema, ana zile dalili za wema wa taqwa na ucha Mungu. Time tayari, tafadhali. Kaan yaqa almuslim, kama vile Muislamu kudondokea fi dhiqin shadidin, katika dhiki kubwa. Fayuhibbu an ya'khudha bisababin qawiyin ila Allah, akawa anapenda Afanye sababu, achukue sababu yenye nguvu itayoweza kumfikisha kwa Allah ili aondokewe na dhiki yake. Fayadhhabu ila muslim, kwa yeye kupenda huko akaona aende kwa Muislamu. Yatawassamu fihi salaha, amebaini kuwa kwa huyo Muislamu kuna wema, anao wema, ni mtu mwema. Wattaqwa, na amebaini kwa huyo Muislamu kuna uchamungu. Fayatlubu minhu an yad'u lahu, akishakwenda kwa kuwa ana wema na uchamungu, amuomba kutoka kwake, amuombee dua. An yad'u lahu rabbahu, amuombee dua kwa Allah Mola wake. Liyufarrija anhu, ili aweze kumfariji, kumuondoa kwenye dhiki aliyonayo. Ndio liyufarrija anhu. Yufarrija anhu kurabahu, ili aweze kumuondoa kwenye matatizo yake. Wayuzila anhu hammahu, na aweze kumuondolea msongo wa mawazo aliyo nao. Na huwa kuna ghamu na nini? Hamu. Anasema yadullu ala dhalik, yajulisha hili jambo la kuwa mtu anaweza kwenda kwa mtu anayemdhania kwa kubaini kuwa ni mtu ambaye ana wema na ucha Mungu, aweza kwenda kwake na kumuomba amuombee dua. Hiyo inakuwa pia ni tawassul bil muslimi salih, kwa kutumia Muislamu ambaye ni mwema. Anasema kinachoonyesha hiyo, dhalika hadithu al-a'rabi at-tawil, ni ile hadithi ya mbedui, hadithi ndefu. Alladhi dakhala almasjida, aliyoingia msikitini, wan nabiyyu yakhutubu, na mtume alayhi salatu wasalamu anahutubu, anawahutubia watu, ala almimbari, akiwa juu ya mimbari. Ilikuwa siku gani hiyo? Yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kaingia alafu akamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam an yad'u Allah lahum, amuombe Allah akiwaombea yeye na jamaa zake huko alikotoka. Anaombea nini? An yughithahum, awanyeshelezee mvua. An yughithahum bil matar, awanyeshelezee nini? Mvua, kwa sababu mvua ilikuwa imekatika. Baada aljadbi, baada ya kuwa ukame ulikuwa umetanda na umetawala. Farafaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadayhi, akainua Mtume alayhi salatu wasalam mikono yake, yad'u lahum, akiwaombea dua mvua iweze kunyesha. Fanazala al-mataru, na mvua ikawa imefanyaje? Imenyesha. Nasema yule sahaba alikuja Mtume anahutubu, akamwambia mazao hayaoti, yamehiliki. Unaona kama mfano huku kwetu wakati mwingine mvua ya mwanzo tukianza hivi watu tunapanda mahindi nini. Sasa kama mvua ikuendelea yale mazao yanafanyaje? Yanalewa lewa na sinyaa sinyaa, nasema mazao yamehiliki. Lakini waja wako wapo kwenye dhiki kubwa, wako kwenye dhiki kubwa na shida kubwa. Yaani waja mazao yamehiliki na familia pamoja na waja wa Allah wapo katika shida na dhiki kubwa. Tunakuomba uombee dua.
Mtume alayhi salatu wasalam pale pale kwenye hutuba akaomba dua. Wanazuoni wakatoa faida nyingi kwa yeye kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam yupo katika mimbar, halafu akaja mtu akatishe hutuba yake, halafu aombe dua. Wakasema fihi mashru'iyatu listisqa'i athnaa khutbati aljum'a. Kwenye hadithi hii tunajifundisha kuwa ni jambo lipo ndani ya sheria, khatibu anaweza kuomba dua katikati ya hutuba, sio mwisho, athnaa, wakati hutuba bado inaendelea, anaweza akaomba nini? Dua, kumuomba Allah, Allah ateremshe mvua. Faida ya pili, mashru'iyatul kalami ma'al imami fil khutbati lilhajati wadharura. Hapa kuwa ni sheria, ni jambo ambalo limo katika sheria, kuwawezekana wewe kuzungumza na imamu kama kuna haja na kuna dharura. Ndio maana yule bwana aliyofika alimwambia Mtume, sio Mtume alimruhusu, hapana. Yeye alianza kuzungumza kwamba huko mazao yamehiliki na familia ziko taabani, zina hali mbaya. Kwa hiyo kama unaendelea kutoa hutuba, utoa hutuba, lakini ujue kama huko watu wanahiliki. Umefahamu? Na kinyume chake ni sahihi. Imamu anayo ruhusa ya kuzungumza na mumin mustami ila alkhutba, anayo ruhusa hiyo kuzungumza naye, yeye aanzishe mazungumzo kama kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa sababu iliwahi kutokea bwana mmoja alikuja akamkuta Mtume na hutubu, halafu akaketi bila kuswali sunna tahiyatul masjid, akamwambia qum warka, wewe bwana wewe unachukua unakaa tu, simama alafu swali sunna. Hapa Mtume aliacha kuzungumza, kuendelea na hotuba yake, akaamua kuzungumza na mtu. Khatibu anayo ruhusa ya kuzungumza na yoyote. Nyinyi mliopo kule nyuma mmeziba ziba nani, mmekaa nini, sogeni mbele. Na ameshaanza hotuba au anazungumza, sogeni mbele. Anaacha hotuba anazungumza. Anasema yule imamu, yule khatibu anayo ruhusa hiyo ya kuzungumza na yoyote ikiwa kuna maslahi ya kufanya hivyo. Kwa hadithi inatufundisha hiyo. Mitatu, mashru'iyatu qiyami ash-shakhsi al-wahidi bi amri al-jamaa, ni kuwa ni sheria mtu mmoja anaweza akasimama kwa ajili ya kuzungumza jambo lenye faida kwa watu wengi. Min qaumihi fayanubu anhum, yani itakiwa watu waje waseme, lakini hawajaja kusema. Mtu mmoja anayo ruhusa ya kuzungumza kuwazungumzia wengi ili faida iweze kuwaenea. Na huyu ndicho alichokifanya. Hawakuja wote, lakini amezungumza kitu ambacho wahanga ni wengi. Mtume aombe dua ili watu waondokane na ile shida. Anasema hapa inaonyesha kwamba jambo la watu wengi laweza kusemwa na mtu mmoja. Anasema fayanubu anhum inda al-hukam, anaweza akakaa niaba ya watu wengine mbele ya watawala, wa ghairihim, na watu wengine wasiokuwa watawala, fi talabi jalbi almaslaha, katika kutafuta maslahi yaje, wa dar'i almafsada. Lakini inawezekana mtu akasimama azungumza kwa kiongozi mkubwa ili kama kuna mabaya aweze kuondoshwa. Hayo tunajifunza kwenye hiyo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kumuombea, kuomba dua na yeye akiwa wapi. Sasa hadithi hii yaonesha nini? Hii hadithi yaonesha kuwa Unaweza ukatawassal na mtu mwema kwa yeye akuombee dua. Naeleweka vizuri? Na mtu mwema wa kwanza katika wanadamu na wasiokuwa wanadamu ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wasalam. Sahaba alikuja kwake. Wa min amali sahabati, na katika matendo ya masahaba, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu Allah istasqa bil Abbas, aliomba kunyeshelezewa mvua, dua ya kuomba mvua bil Abbasi, lakini aliomba dua hiyo iombwe na Abbas baada wafati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufariki Mtume alayhi salatu wasallam. Wala budda an yakuna almutawassalu biduaihi musliman, ni lazima yule anayeombwa aombe dua lazima awe Muislamu saliha, tena mwema, hayyan, na awe hai, qadiran ala dua, na anaweza kuomba dua. Kuna mtu mwingine mwema hajui kuomba dua. Wewe unaelewa? Ni mwema, sala tano na swali vizuri, funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi, alhamdulillah. Ile funga ayyamul bidhi, anaifunga ile funga ya ayyamul bidhi, sawa, ni sawa sawa, akidumu nayo ni sawa sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima, yumo yeye kila mwezi tarehe 13, 14, 15 yumo kwenye maasi ya yumo, lakini maskini ya Mungu hajui kuomba dua. Wewe unaelewa? Kwa hiyo anakuambia awe ni Muislamu, sio Muislamu jina, salihan, mwema, hayyan, awepo mzima, yani ni yupo hai, qadiran ala dua, na anaweza kufanyaje? Kuomba dua yenyewe hiyo. Hiyo hadithi rawahu al-Bukhari, ni hadithi imetolewa na Imam al-Bukhari.
Kwenye hashia pale dua al-Abbas.
Naam?
Chini kwenye hashia namba 1. Hiyo dua al-Abbas.
Anasema dua al-Abbas auradahu al-Hafiz, hiyo dua ya Abbas ameileta kaihudhurisha na kuipokea al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika mujalladi wa pili ukurasa nambari 497, naqlan an Zubair ibn Bakari, akiwa na nukuu kutoka kwa Zubairi mtoto wa Bakari, anna al-Abbasa lamma istasqa bihi Umar, kwamba Abbas pindi Umar ibn al-Khattab alipomuomba aombe dua ya kuomba mvua, qala, alisema Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bidhambi. Hiyo ni dua hiyo. Ewe Mola wetu, kwa hakika halikushuka balaa lolote kwa wanadamu ila kwa dhambi. Walam yukshaf illa bitaubatin, na wala balaa halikuondoka ila kwa watu kufanyaje? Kuomba toba, kutubia kwa Allah. Kwa hiyo balaa likija haliji isipokuwa kuna madhambi watu wamefanyaje? Wamefanya. Lakini hilo balaa lenyewe linapokuwa limekuja, ili liondoke, ni watu watubie kwa Allah, wakiri madhambi yao na watubie kwa Allah. Waqad tawajjaha alqaumu bi ilayka limakani min nabiyika, anasema wameelekea watu kupitia mimi kwako. Unaona maneno haya, maneno ni ya nani? Ni ya Umar.
Al-Abbas ya dua ngomba basi.
Ngoja kwanza, dua imeishia hapa. Allahumma Innahu lam yanzil bibala'un illa bidhanbin, ewe Mola wetu, hakika mambo yalivyo, dhamiru shani, innahu, haijateremka balaa ila kwa dhambi wamefanya watu. Walam yukshaf illa bitaubatin, wala haikuondolewa hilo balaa lililowashukia watu ila kwa tauba. Waqad tawajjaha alqaumu bi ilaika limakani min nabiyika, anasema na watu wameelekea kupitia mimi kwako, kupitia mimi kwako, limakani min nabiyika, kwa nafasi yangu kwa mtume wako. Abbas anaomba hiyo dua, yaani anamwambia Allah, watu wameelekea, wamejielekeza kwako kupitia mimi, kwa nafasi yangu mimi kwa mtume wako. Sasa hapa bila kurefusha maneno, maana muda wetu tutaikamilisha hiyo dini siku nyingine. Tunashika nukta moja tu hapa, tutaikamilisha hii habari siku nyingine. Inafaa kutawasal kwa kutumia mtu, lakini awe hai. Na tawasul yenyewe ni ya kumwambia mtu akuombee dua. Yaani inajuzu wewe kumfuata shekhe kwa sababu unajua kuwa ni mwema, mwambia shekhe, naomba uniombee dua. Ile inaitwa nini pia? Tawassulun mashruu. Unatawassal kwa dua ya mtu mwingine ambaye ni Muislamu alafu hai na anaweza kuiomba hiyo dua, kama ambavyo alipokuja yule sahaba akamwomba mtume amwombee dua, na kama ambavyo Umar alikwenda kwa nani? Kwa Abbas, ami yake na nani? Na mtume, amwombee dua, wa huwa hayyun. Unanielewa vizuri? Kinyume chake sio sahihi kwenda kumuomba mtu aombe dua ghairu muslimi, asiyokuwa Muislamu, la yajuzu. Kama ambavyo tumeona kuna fitna tayari ishaingia miezi kama mitatu minne, tumeona huko Mombasa mpaka Waislamu wanaenda kwa nani? Kwa mapasta kuombewa nini? Dua. Na ilitokea sekeseke hapa hapa Tanzania. Si kuna sekeseke ilitokea kwamba inafaa kwenda kwa mtu ambaye sio Muislamu akuombee dua, kuna tatizo na nini na nini. Unaambiwa ile ni tawassul. Unataka kufika kwa Allah kwa wasila kupitia mtu akuombee nini? Dua. Anatakiwa awe Muislamu. Ama mtu akamisha inshallah Jumatatu ijayo biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.